You very much.
Umependeza sana wewe.
Asante sana.
Sijai kuona watu wakivaa nguo za yellow, lakini leo umeheshimisha yellow. Oh, ni mwananchi.
Yeah, mimi ni mwananchi, kwani wewe hujui kwamba mimi ni mwana Yanga kabisa ile kindakindaki?
Tunafahamu, ila leo ndio umeweka official like.
Yeah, me most of the time mbona navaaga yellow, napenda, it's one of my favorite colors.
Okay.
Yeah.
So leo ni
Leo tuko na tamasha kubwa ambalo limedhaminiwa na Wasafi. Kuna kipi cha kuzungumza na hii tamasha la Rose Muhando pamoja na Christina Shusho?
Kwanza kabisa ni watu ambao nawapenda. Nampenda sana Da Christina, ni mtu ambaye napenda nyimbo zake, na kama mmeona kwenye kipindi changu juzi tu ameniletea mwenyewe kabisa personally mwaliko, na nimemheshimu kwa sababu apart from kupenda nyimbo zake namheshimu kama dada, so she is an inspiration. Yeah, so nimekuja kumsupport yeye pamoja na Rose Muhando pamoja na wana gospel wote ambao watakuwepo leo kwenye usiku wa leo.
sawa, nice. Wema Sepetu ni mtu ambaye ukimpa mwaliko, kama hana mambo mengi ataweza kufika. Nafikiri uko tofauti sana, watu wengi sana wanakuzungumzia licha ya kuwa na brand kubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Unafikiri kwa nini umekuwa ukijitoa katika mialiko ya watu?
Nimekuwa nini umesema?
Unapenda kujitoa na kusupport.
Napenda kujitoa. Of course mimi napenda kujitoa kwa wale ambao wanajitoa kwangu. Mapenzi ni nipe nikupe. Kama uwezi, kama hu receive, kwa nini ugive? Na hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza hivi karibuni tu, kwa sababu nimekuwa nikitoa sana mapenzi alafu sipati yoyote in return. Lakini kwa yule ambaye anakupea mapenzi, kwa nini usimrudishie? Yeah.
Hii
Wema, ni mara ya ngapi kuhudhuria kwenye event kubwa ya gospel kama hii?
Hii ni mara yangu ya kwanza, uweze amini. This is my first time, nimekuwa nikitamani sana kuhudhuria na leo ni mara yangu ya kwanza na imani nita enjoy sana.
Oh. Ndio.
So I'm looking forward, niko excited.
Na umejisikiaje kuwepo katika event hii ya manguli hawa wa muziki nchini Tanzania?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Naitwa jamani, naombeni niende sasa nikafanye ni kuenjoy.
Okay, so sorry, naomba tumalizie Wema Sepetu.
Yes, yes.
Kwa kweli nafahamu imani yako, lakini by the way tumeona kuna video ambayo imeenda viral juu ya kwenda mpenzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu akitokea amebadilisha dini ni kwa ushawishi wako ama kwa mapenzi yake kama dini inavyotaka?
Ndio. Ikiwa ni kwa ushawishi wangu, si nitakuwa napata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni kwa ushawishi wangu.
Of course, yeah. So ni ushawishi wa Wema.
Yes.